Madam, madam, habari yako?
Habari zangu utawezana?
Ah, usikue hivyo. Basi si niambie hata jina yako basi.
Nikuwe aje? Jina yangu ufanyie nini?
Kujuana tu.
Alafu tukijuana,
Si maybe tunaweza saidiana in future in one way or the other.
wewe mwenyewe uko na future wewe.
My future is bright.
Bright.
Eh.
Wewe mwenyewe ukaikuwa na future by the way.
Ah, lakini kusema ukweli madam unakaa poa.
Wewe mwenyewe unakaa poa.
Eh, pia mimi niko poa.
Ah ah, aha, haukai here, haukai poa. Here no.
Ona, tunaweza juana hata nini tu.
Tukijuana alafu we kwenda.
Ah, kanaba tu.
Sina,
Cheki basi, siwacha basi nikwambie jina yangu. So
niko na boyfriend.
lakini tunaweza kuwa tu marafiki tu hata ama siku yenye mtaachana basi.
Staki. Staki. Ah, ongoja. Naitwa Waithera. Nimesema niko na BF lakini ni kama tu sina by the way. Alafu naishi kwa hii plot iko hapa. Unaona hapo hivyo? Okay, niko na boyfriend lakini ni kama hakuangi serious na mimi. Ni kama hata hatukuangi serious na with each other. Nimeona by the way unakaa mse responsible. Okay, nimekukataa ndio at least nione kama uko serious. Si tuanza unipeleke hivyo out tukijuana.
So unataka tujuane?
Yeah.
Sasa ingie basi. Una boyfriend?
Ah, sina boyfriend.
Hauna kabisa.
Ah, sina.
Oh, so tunaweza enda tutafute mahali tuingie hata tukunywe kitu tukijuana, si ndio?
Eh? All right.
Ah, umesema jina ni?
Waithera.
Oh, Waithera.
Yep.
Ah, mimi naitwa Bruce.
Okay, pleasure.
Haya. Ah, twende tukajuane.
Okay.
Eh, by the way, wewe ni msichana mrembo.
Thank you.
Ulisema una boyfriend?
Yeah, sina boyfriend.
Eh, by the way, unajua hata huku mahali tumekuja hii restaurant iko na rooms.
Ah, vile kunakaa poa eh.
Eh.
Nakaa kusupu.
Ni poa huku. Hadi rooms za huku zinakaaga poa.
Yeah.
Eh.
Na hii nayo ndio.
Kani oh, hii
Yeah.
inaitwa hii ni fountain.
Ah.
Inakuwaga na maji, sasa maji inaingia inaanza kumwagika hivi.
Aha.
Inakaaga poa.
Ni venye leo hakuna maji.
Nini masaa yake haijafunguliwa sahi, lakini hii yenye iko side ya rooms, hiyo ndio saizi imefunguliwa.
Aha. Okay.
Eh, sasa tutaenda kwa rooms pia ukiona ingine kama hii kubwa kabisa.
Yeah, tutaenda.
Eh. Sasa si ufanye hivi, si umalize kukunywa hii afu tuende tukaone rooms.
Aha. Sawa.
Eh, unakunywa pole pole, mtu anakunywaga haraka ndio ingie.
Okay. Uko poa? Uko sawa? Okay.
We, nakwambia nilikuwa najisikia after 3 good days.
3 days.
Eh.
Na sasa nikuulize, gari yako ilienda tu hivyo
Eh. Manze ilienda tu hivyo, huo msichana alienda nayo tu hivyo. Afu unajua ilikuwa inashikiwa na huku Uganda.
ti Uganda?
Eh.
Gari yako ulikuwa Kenya inashikiwa Uganda?
Eh. So jamii after venye nilizima, alafu nikazimuka after siku 3, sasa nilitafuta simu, nikaingia kwa app yangu ya nini ya tracker.
Eh, eh, eh.
Unajua hiyo gari yangu inakuwaga na tracker.
Oh, gari yako unakuwa umeweka tracker.
Eh, sasa kuingia kwa tracker nikaona iko Uganda.
Eh.
Kwanza nikaizima, alafu sasa nikapigia polisi, ndio ikaenda ikachukuliwa.
Ai, lakini we kuna pahali sielewi.
Eh?
We uko Kenya, gari yako ilikuwa Uganda, ilitrakiwa wakiwa Kenya wakaipata Uganda.
Eh? Eh. Eh, unajua hiyo tracker yangu niliwekewa na Akilex Tracking Limited.
Eh, eh,
Na tracker zao ziko na server ingine strong sana, iko na continental reach.
eh,
Hiyo ni kumaanisha property yako ikiwa any part of African continent inaweza ishika.
eh. So mpaka ikiwa Tanzania.
Hata Tanzania ni karibu, ikiwa hata iwe South Africa, Chad, Guinea Bissau au Gauda na huko kote inashika kila mahali.
Eh.
Sasa hiyo ndio ilinisaidia hiyo.
Oh. Hey,
Hizo iko na servers zingine strong sana.
kwani hiyo
Unajua ukiwekewa hiyo tracker unalipia tu 300 peke yake kwa mwezi.
eh.
300 unaweza kosa kwa kitu yenye iko worth millions.
300 per month peke yake.
Ni cheap lakini hiyo tracker basi ni kali wewe.
Hiyo ni kali, hiyo ndio ilinisaidia. Alafu sasa huyo mwenye alipatikana na hiyo gari, kumbe alikuwa ameuziwa.
We.
So inakaa ule msichana nikaa alienda akauzia huyo mtu.
Like, so si kumpea ulikuwa umempea, ni kuimba alikuwa ameiba, eh?
Unasikia nakwambia nilizima siku 3 hapa afu nianza mpatia afu mimi nilale siku 3.
Ah, sana na vile nilikuwa nataka, najua kuna kengine niliona hapa kameiva, nilikuwa nataka kukuonyesha, kwenda kuonyesha.
Kanini?
Kadem kameiva. Ai, kwani una jam? Ah, acha basi tu.
We, mambo ya wasichana mimi sitaki.
Eh? Unachekio dem? Huyu nakwanga nimemkufia videti.
Walai.
Ni vile sinanga courage ya kumwambia face to face.
Relax bro, unaona mimi?
Eh.
Mimi nimeivia, niko na degree in my introduction.
Wacha.
Demu kama huyu lazima ukuwe na budget.
Eh. Budget.
Eh? Eh.
Fanya aje?
Eh?
Enda umbaie soda, umwambie it's from my heart.
Eh. Bro, nakwambia mimi ni CEO wa delivery ya mapenzi.
Delivery ya mapenzi na umesimama hapa bro. Si ukimbie bro.
Hai, si ni sahi. Waduka. Anipatie maringo, soda, KDF na sabuni. Pesa ya mapenzi. Na mimi je? Mimi naachwa aje? Hapa ni tumbo kwanza, mapenzi baadaye. Alafu sasa hii sabuni hii ni juu ya kazi safi, aka kusafisha rada.
I'm just chilling with my shamba ngwengwe.
Champagne, champagne gwingwi. Ayebo, ayeiba. Woo, champagne koko ikongo.
Ah bro.
Ah, ye.
Ulimpelekea?
Bro, kwanza ameenjoy ni aje.
Wacha.
Kwanza nimpatie tu hivi akasema wow.
Eh. Ay ay ay.
Kwanza akasema ati venye wewe ni unique, romantic.
Eh.
Yaani hata anaweza taka kuwa na mtu kama wewe.
Aya.
Venye tu niona hivyo nikajua hii season ni yako, usiworry.
Eh. Eh, manze thanks manze, umefanya nionekane pro mapenzi bana.
Bro, nakwambia mi ni agent wa mapenzi mimi.
Eh.
So nataka sasa u-upgrade from a seda to a C.
Leo nilionanga nikaona wewe umetumwa na Mungu wewe.
Sasa ndio hiyo bro, hata unafaa umuendee juu mimi nishakutengenezea nia na penye nia panafaa kuwa na jia.
Eh.
Si huko, si yako na huku.
Ni huku.
Wewe unaenda wapi? Si unajua kwao? Hiyo. Wow.
Wa! Kuliletwa mojinga Ekemonda Endongani.
Unataka nini?
Nilikuwa nataka kuona Emily.
Bibi yangu.
Ni Bruce amenituma. Ah, protector boss. Free installation.
Aziz, sitaki.
Protector.
Simu yangu iko sawa, ndio hii.
Kwa bei nafuu.
Ndio hii iko sawa hii.
Unajua simu ikikaa kidogo nataka inaongezwa ingine.
Hapana, mimi iko sawa.
Your durability.
Ah, sitaki.
Wanasemanga aje? Protector a day keeps a crack away.
Ah, mimi sina pesa mimi.
So tatu, so tatu.
Sina pesa, sina pesa, sina pesa.
Angalia, so tatu customer. Online 21B, HD.
Sina do.
Hii itasaidia sana.
Sina do mimi, sina pesa.
Hii itasaidia simu ndugu yangu.
Ah.
Leta 200 basi.
200.
200 basi. Nikuwekee sahi sahi tu haraka haraka, si ndio? Chagua, chagua.
Ah.
Hizi ni zenyewe, hizi ni zenyewe.
200 inakuja na free installation.
200. Si ndio free installation? Hiyo hatukulipishi.
Sasa usifanye hivi. Simu yenye nilikuwa nataka kuweka iko kwa nyumba.
Oh, iko kwa nyumba? Usitwende tu basi, nikuwekee.
Utaniwekea?
Si ndio haraka haraka?
Sasa twende, hata siishi mbali, naishi tu pale.
Haraka haraka chap chap. Hapa hivi. Asitwende basi. Hiyo wacha niziweke hapa ndani.
Kwa yule mtu ambaye anatumia simu, yani touch screen, karibia karibia mahali hapa tuweze kukuwekea
Karibia karibia customer upate simu kwa 1000. Laini ya Airtel ni free, simu zalipa mdogo mdogo. Karibu customer. Karibia karibia customer upate simu kwa 1000. Laini ya Airtel ni free, simu zalipa mdogo mdogo. Karibu customer. Karibia karibia customer upate simu kwa 1000.
Ma ngothi.
Laini ya Airtel ni free, simu zalipa mdogo mdogo.
Ũngĩona ngothi yaku ĩhuthũkĩrĩire rĩ, nĩ kuga we nĩ ũninĩte makĩria ma mĩeri 2 na ndũnyuĩte ndawa cia igunyũ.
Karibu customer.
Angĩkorwo ng'ombe na mbũri nĩ tũciheaga rĩ, we ũkwaga kũnyua nĩkĩ?
Customer, simu unalipa mdogo mdogo. Hapa utapata simu aina ya Samsung na Nokia kwa yule mtu ambaye anatumia simu, yani touch screen, karibia karibia.
We baba unatujuana. Upate simu kwa 1,000, laini ya Airtel ni utalipa mdogo mdogo ni hapa karibu customer.
Yani touch screen.
Karibia karibia mahali hapa tuweze kukuwekea screen protector kwa bei nafuu kwa shilingi
Bro, hebu ngoja kiasi. Hii njia ikai ya kawaida. Tunaenda wapi?
Bro, hiki inaenda kwake direct.
100 tu peke yake.
Huko ndio home. Welcome to Bruce Adventure.
Kwani hatufiki?
Tunafika, si unaona sasa hapa mahali tuko. No, kona hivi. Tuende hivyo tufike. Ni hapa tu.
Ni sawa basi.
Eh.
Kwa shilingi 100 tu peke yake. Karibia customer, uweze kupata screen protector kwa bei nafuu kwa shilingi 100 tu pekee. Tangazo, tangazo. Kwa yule mtu ambaye anatumia simu, yani
Dragon moto testing, moto testing. Wa. Wa.
Bro, hebu ngoja.
Eh? Eh?
Tumetembea sana, kwani hatufiki?
Hata ni hapa tu tushafika. Tupiga tu iko alafu tunaingia.
Oh, ni hapa.
Eh, si ulisema ni nini? Free installation.
Installation ya free kabisa.
Free. Eh, sasa si tuende hivi.
Sawa.
Cheki bro, eh? Tulisema ni free installation.
Hiyo tulipishangi na kwanga free.
Oh, si tuende hivi. Ah, si unaona hata iko mbali tumefika.
Wewe ni mbali unaona wewe.
Eh?
Hii place ni mbali bana.
Ni hapa tu.
We.
Yeah.
Eh?
Sijui funguo nimeweka wapi.
Si ufungue tu nifanye kukuwekea teketeke.
Eh. Kwani niliweka wapi funguo? Ah. Ai.
Eh?
Usikie simu niko nayo hapa kwa mfuko.
Kama uko naye si utoe tu nikuwekea haraka haraka ndio nirudi tena. Nishughulikie wengine.
Ah, na venye nimekusumbua kuja huku kote.
Sisi usijali, usijali.
Ah. Sasa si umesema ni free installation, unakaeka vizuri hivi. Uniwekea hapa hivi.
Si bro, hii si simu ya buttons. Ni smartphone.
Bro, si hii ni smart, uone venye ni kasafi haka.
Hapa sasa itaweka hii protector yote itatosheaje hapa? Smartphone si hii simu. Si katululu.
Umesema nini a protector a day keeps a crack away. Sasa si iko ni hizi crack.
Wewe ungeniambia ni hii simu ya button, mimi nisingeshinda nikikuja huku. Eh?
Ah.
Sasa unaona hata umeniwestia time yangu hapa nimeshinda.
So
Hapana mazee. Sasa wewe sasa
sasa hii huwezi niwekea?
hii haiwezi ekwa.
Ah.
Eh?
Na ni sawa tu. Ah, nikinunua simu nyingine nitakutafuta.
Fanyaje bro? Eh? Si unifanyie favor.
Favor ya nini?
Unirudishe mahali nimetoka huko ndo niende ni serve customer wengine.